ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman. Ndugu zangu katika iman, awsa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ameusia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, al-ihsana bil walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa amara al-abnaa biisaadihima, na akawaamrisha watoto wawasaidie wazazi wao wawili. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja mpaka kwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, akasema ji'tu ubayi'uka ala alhijra, nimekuja ya Rasulallah nikuunge mkono, nimekuja ya Rasulallah niwe pamoja na wewe ili tuweze kuhama kutoka Makka kwenda mji wa Madina. Huyu ni mtoto amewaacha wazazi wake wawili, anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia nimekuja kukuunga mkono kuwa pamoja na wewe ya Rasulallah, kuitoka Maka kuenda Madina pamoja na wewe. Wataraktu abawayya yabkiyani, lakini nimewaacha wazazi wangu wawili wakiwa wanalia kwenye nyumba. Maana yake hawapo radhi mimi mtoto wao kuhama na kugura pamoja na wewe ya Rasulallah. Faqala, Mtume akasema, irji ilaihima, rudi kwa wazazi wako wawili, faadhikuhuma, ukawafurahishe wazazi wako wawili, kama abakaitahuma, kama ulivyowaliza wazazi wako wawili. Allahu akbar. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamkataza kijana huyu kuhama pamoja na yeye maadamu wazazi wake hawapo radhi, wana huzuni katika jambo hili. Rudi kwa wazazi wako ukawafurahishe, maana yake ukakae pamoja na wao, usiwaache wakalia wazazi wako wawili. Leo ni wangapi tumewahama wazazi wetu, na hasa wanapokuwa katika hali ya uzee. Leo tunawakimbia wazazi wetu, hawana huduma kwetu. Mzazi anapiga simu kwa mtoto wake, ya Ali, ya fulan, nahitaji pesa fulani, ndani ya nyumba leo hatuna kitu mwanangu, usipotusaidia mimi na wadogo zako tutalala njaa mwanangu. Unamwambia baba, mimi leo sina kitu, na ili hali ndani ya mfuko wako una fedha. Ni wangapi leo tumewakimbia wazazi wawili? Wapenzi katika imani, hii ni hadithi sahihi, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 2528. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2481. Waqala Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, amesema Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee sahaba huyu, bukaul walidaini minal uquqi, kilio cha wazazi wawili ni katika kugombana na kuteta na kuzozana na wazazi wawili. Leo ni watoto wangapi ambao wanawaliza watoto wao? Ni watoto wangapi wanawaliza wazazi wao? Watoto wangapi wanawaliza mama zao leo? Mama inafikia mahala anampa maelekezo mwanawe akimwambia, ya waladi, ya binti, mimi nimekubeba kwenye tumbo langu miezi 9, nimekuzaa kwa shida na dhiki, sikuweza kukubana, hukutokwa na uhai, leo uko salama kwenye dunia, mbona unanifanyia hivi mwanangu? Mtoto anamwambia mama, hata kama ni kubeba mimba, mbuzi pia anabeba mimba. Kisha unakuja msikitini, Allahu akbar, unaitafuta pepo ya Allah.
Wallahi hutoiona hata harufu yake. Nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libni Aljauzi, ukurasa nambari 59, utayapata hayo maneno. Ikhwata aliman, ndugu zangu katika imani, wakad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hakika ametilia nguvu Mtume sallallahu alayhi wasallam na amehimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam ala talabi ridahuma, juu ya kutafuta radhi za wazazi wawili. Faqal, Mtume akasema, ridha rabbi fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazazi wawili. Wasakhatuhu fi sakhatihima, na hasira za Allah zipo katika hasira za wazazi wawili. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii utaipata kwake kwa nambari 1899. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 516. Waqala Luqmanu libnihi, na alisema Luqmani kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, man arda walidaihi, yule mwenye kuwaridhisha wazazi wake wawili, yule ambaye atakuwa radhi na wazazi wake wawili, faqad arda arrahmana, hakika amemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwaridhisha wazazi wako wawili wakawa radhi na wewe, wana furaha na wewe, wallahi Mwenyezi Mungu anakuwa radhi na wewe na Allah anakuwa na furaha na wewe. Waman askhatahuma, na yule mwenye kuwakasirisha wazazi wake wawili, fakad askhata arrahmana, hakika amemkasirisha Allah jalla fi ula. Leo tunaitafuta pepo misikitini wakati pepo ipo ndani ya majumba yetu. Nenda kwenye kitabu Birrul Walidaini li Abi Bakri Atartushi, kitabu utapata ukurasa 37. Waqala Luqmanu libnihi aidan, vile vile Luqman amesema kumwambia mwanawe kwa mara ya pili, ya bunayya, ewe mwanangu, innal walidaini, hakika ya wazazi wawili, babun min abwabil jannati, ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. Allahu akbar! Mja mwema huyu anamwambia mwanawe, ni wasia na nasaha anampa mwanawe. Wazazi wawili ni mlango miongoni mwa milango ya pepo. In radhiya anka madaita ila aljannati, wakiwa radhi na wewe wallahi umekwenda upo ndani ya pepo. Wa in sakhita hujibta, lakini wakikukasirikia wazazi wawili, Allah amekuwekea pazia, maana yake huwezi kuiona pepo yake. Hebu rudisha picha hii katika maisha yako tangu ulipokuwa mdogo, ukiwatesa na kuwahangaisha wazazi wako wawili. Leo umeingia pale, mzazi kaingiza mguu wake. Leo umekwenda pale, mzazi kaingiza mguu wake. Leo imefikia mahala wakati mwingine mpaka unataka kuoa, mzazi ndio anasimamia kila kitu chako. Lakini leo cha ajabu, baada ya kuoa ukapata kazi, unakuja kuwasahau wazazi wako. Wazazi wako wanateseka na kuhangaika, wewe unatembea na magari, kesho unakula kile, kesho unapanda hiki, kesho unanunua kile. Wazazi wako nyumbani wanahangaika na kuteseka. Nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libni al-Jauzi, ukurasa wa 80, hayo maneno utayapata. Waqala Mujahid, amesema Mujahid, la yambaghi lilwaladi, haitakiwi kwa mtoto, an yadfaa yada walidahu anhu idha darabahu, azuie mkono wa mzazi wake wakati mzazi wake anampiga. Subhanallah. Wakati mzazi anakuadhibu, wakati mzazi anakuadabisha, hautakiwi kuinua mkono, kuzuia tu ule mkono wa mzazi wako, hautakiwi. Lakini leo imefikia mahala tunawapiga hasa wazazi. Sisi ni maimamu, tunapata mashtaka mengi sana juu ya wazazi.
Wanavyohangaishwa na kuteswa na watoto wao. Qala, akasema, waman shadda an-nadhara ila walidayhi, na yule ambaye mwenye kumkazia macho mzazi wake au mwenye kuwakazia macho wazazi wake, falam yabarrahuma, hajawafanyia wema bado. Mzazi anazungumza na wewe, wewe unamkazia macho, kisa na sababu, wewe ndo ndani ya nyumba unaangalia kila kitu. Wazazi wanakula kupitia jasho lako, umesahau ni jasho gani ambalo limetumikia juu ya kukulea kwako mpaka leo unajitambua. Man anta, wewe ni nani? Unamwambia mzazi, ungechelewa kunizaa ningekuzaa wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waman adkhala alayhima huzna, na yule ambaye ataingiza huzuni kwa wazazi wawili, fakad aqahuma, hakika amegombana nao, hakika amewadharau wazazi wake wawili. Nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libni Aljauzi ukurasa 117, hayo maneno utayapata. Waqala Sufyanu ibn Uyaina, Sufyani mtoto wa Uyaina amesema, man salla salawati la khamsa, mwenye kuziswali swala tano, fakad shakara lillah, huyo ameshukuru kwa ajili ya Allah. Hizi swala tano ambazo mimi na wewe tunaziswali kuanzia asubuhi alfajiri ya kweli mpaka wakati wa Isha, tunaposwali mimi na wewe tunarudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula. Waman daa liwalidaihi aqibahuma, na yule ambaye ataweza kuwaombea wazazi wake wawili baada ya swala hizo, fakad shakara lahuma, hakika amewashukuru wazazi wake wawili. Hebu jiulize ndugu yangu katika imani, ni mara ngapi umemaliza swala hata kuenua ile mikono tu ukasema rabbi ghufirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira? Ni mara ngapi uliyakumbuka haya maneno? Ikiwa leo mzazi wako yuko hai haumkumbuki kwa kumwombea dua, je, atakapokufa utaikumbuka kumwombea dua? Bali kuna watoto husherekea wazazi wao wanapokuwa wamekufa. Sasa unapomuombea dua mzazi wako baada ya swala, ukumbuke umewashukuru wazazi wako wawili. Na huwezi kumshukuru Allah kama huwezi kuwashukuru wazazi wawili. Anishkuru li waliwalidaika. Lazima unapomshukuru Allah na wazazi wako wawili uwashukuru. Lini umewashukuru wazazi wako wawili? Pengine unakaa kwa baba na mama na ni kijana mkubwa mpaka sasa, umekula ugali wake, umekula wali wake, umevaa nguo zake. Ni wakati gani amekupa kitu ukamwambia asante baba yangu? Lini? Bali unaona hili ni jukumu la mzazi wangu, kwa hiyo haina haja ya mimi kumshukuru. Ni wangapi leo wanazunguka kwenye mabarabara wanatamani kuwapata wazazi, kushika vichwa vyao, kuwapa huruma yao, lakini leo wanahangaika kwenye barabara, jua ni lao, mvua ni yao, baridi ni yao, vumbi ni lao. Wewe hata kumshukuru mzazi wako huwezi. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajar al-Asqalani al-Juz'u Thani, utakwenda kuyapata maneno hayo kwenye nambari 10, yani ukurasa nambari 10. Kauli yangu ya mwisho, wakala baadhi al-hukama, wamesema baadhi ya watu wenye hikima na busara, la tusadiqu aqan, usimuamini mtu mwenye kugombana na wazazi wawili. Sio mimi, mimi nanukuu tu haya maneno. Mtu ambaye unajua wazi huyu haelewani na wazazi wake wawili, unaambiwa usimuamini huyo mtu kabisa. Kwa nini usimuamini? Anasema fa innahu lan yabaraka, hakika mtu huyo hana uwezo wa kukufanyia wewe wema wala mazuri. Wakad aqa man huwa aujabu haqqan minka alayhi. Kwa sababu gani? Amegombana na mtu ambaye ana haki zaidi ya kufanyiwa wema kuliko wewe. Sasa mtu anagombana na wazazi wako wawili, au mtu anagombana na wazazi wake wawili, wewe ndio rafiki umemweka umwachi, atakupa ushauri gani kama mtu haelewani na wazazi wake wawili?
Haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libni Aljauzi, ukurasa wa 60 utayapata maneno haya. Wapenzi katika imani, wasia wangu ambao nautoa kwa ndugu zangu, hakuna mtoto ambaye ana uwezo wa kulipa wema aliofanyiwa na wazazi wawili. Nenda mashariki, nenda magharibi, nenda kusi, nenda kaskazi, wallahi hata siku moja mimi na wewe hatuna uwezo wa kuwalipa wazazi wawili. Usijidanganye na pesa zako, usijidanganye na mali yako uliyokuwa nayo. Wallahi huna uwezo wa kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwalipa yale yote ambayo waliokufanyia mpaka ukafikia kiwango cha kumiliki mali. Sababu ya hiyo mali wewe kuipata ni mzazi wako. Kwa hiyo hiyo mali yako pamoja na wewe vyote ni vya mzazi wako. Lakini leo ni wangapi tunawafukuza wazazi wetu maofisini? Kisa mzazi amekuja amechoka, kisa mzazi amekuja ni fukara, ni masikini. Aibu hii ni yako. Vipi mzazi anakuwa fukara, wewe uko na mali? Leo mzazi anakuja ofisini analia njaa, huoni aibu Sheikh? Wallahi anafika sehemu ya mapokezi, anaulizwa wewe ni nani? Mimi ni mzazi wa bosi wako. Kisha kabla hajaingia ofisini, wallahi mzazi anaambiwa akae pale. Tayari wakati mtoto ashamuona baba yake, amemuona mama yake kwenye kamera, kwenye CCTV, anamuona baba yake amekaa. Alikuwa anatakiwa kabla hajauliza atoke, amkaribishe mzazi wake, amuweke sehemu anayokaa kwenye kiti chake. Lakini leo wallah, mzazi ananyenyekea kumuona mwanawe, kisa wewe unaitwa bosi katika hii dunia, unamuasi bosi wa mabosi ambaye ni Allah. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya niliyoyazungumza. Tukiyafanyia kazi itakuwa ni msaada mkubwa katika maisha yetu, ila mkaniachia mwenyewe basi itakuwa ni hasara kubwa katika maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.